Katika mji wa Atlanta nchini Marekani, mwanamke mmoja anayefahamika kama Nicholas ni mwanamke mjane, anamlea mwanae peke yake. Sasa siku ya leo kulikuwa kuna jambo la tofauti kidogo. Huyu mtoto kuna mambo huwa yanamtokea na huwa hajui sababu ni nini. Leo mama yake akiwa amempeleka shuleni, anashangaa kuona kwamba mtoto wake hashirikiani sana na wanafunzi wengine. Mama akiwa amefika kazini anagundua kuwa kuna barua ya kufukuzwa kazi, kitu ambacho kikawa kinamshangaza sana. Akamtafuta rafiki yake lengo aweze kudiscuss jambo hili. Lakini mwanae huku shule akiwa anatafuta marafiki hata wale weusi kama yeye bado aliendelea kumkataa. Hakuna mwanafunzi anayetamani kukaribiana jirani naye. Sijui ana shida gani huyu dogo. Lakini kuna mwanafunzi mmoja mlemavu anayefahamika kama Esperanza. Huyu ndiye anayefurahia uwepo huyu dogo. Dogo katika harakati za kutafuta marafiki wapya pale shuleni akaanza kufanya miujiza fulani katika michezo, kitu ambacho kikawavutia sana wenzake. Sasa ile wanataka kuja kuomba urafiki, mamake akawa amefika na kusema kwamba twende nyumbani, muda umefika. Dogo akawa ameondoka, lakini hii ilikuwa ni nafasi ya kipekee kutengeneza marafiki hapa shule. Huyu dogo anaitwa Dion. Aliporudi nyumbani alikutana na mtu aliahidi kumtoa out nyakati za jioni. Basi nyakati za jioni zilipofika, mama yake alikuwa katika bafu, anakumbuka namna gani alivyokuwa akiishi na mume wake. Leo hayupo, amemwachia mtoto. Halafu kazi ndio hivyo, amefukuzwa. Anawaza maisha yatakuwaje. Upande wa pili katika eneo hili la mgahawa ambako dogo ndo ametolewa out, alikuwa anaendelea kuelimishwa masuala fulani fulani. Hapa mzee akawa anamwambia kuwa kuna jamaa mmoja alikuwa na uwezo katika akili yake wa kucontrol vitu, lakini alikuwa hajui namna ya kutumia uwezo huo. Dogo Dion akazungumza kwa kusema kwamba hata mimi binafsi huwa nina ndoto ya kuwa shujaa, lakini sijui namna ya kucontrol uwezo wangu, kwani wakati fulani naona kuna vitu vinafanyika ila vyenyewe tu pasipo mapenzi yangu mimi. Lakini dogo akaongezea kwa kumuuliza mtu huyu kuwa baba yangu yuko wapi na alitowekaje duniani. Mama yake mzazi huwa anamwambiaga dogo kuwa baba yake alikuwa anaishi kabla, lakini kuna siku alitoweka kama upepo. Mwamba akazidi kumtazama dogo, hakuwa na jibu kwa wakati huo. Miaka yote ya mama kuishi na mtoto huyu hakujua kuwa mwanae alikuwa na uwezo wa kustaajabisha kiasi hichi. Baadaye dogo akaanza kunyenyua vitu pale ndani. Mama akamwambia hebu acha kufanya hivyo unavyovifanya. Vitu vikazunguka, dogo akapoteza kabisa namna ya kucontrol. Vikataka kumbonda mama yake, akavizuia vyote, vikashuka chini. Baadaye mamake haraka sana akambeba dogo na kumpeleka hospitalini ambako huko kuna rafiki yake anayefanyia na kumueleza juu ya maajabu yote aliyoweza kuyashuhudia kwa mtoto wake. Daktari baada ya vipimo akasema kwamba mtoto wake yuko vizuri kabisa, hana changamoto yoyote kiafya. Lakini mama akabisha kusema kwamba aliweza kumshuhudia mwanae akifanya miujiza. Bado daktari akamwambia kuwa huenda ni maluelue tu ambayo ulikuwa ukiyapitia ukahisi kuwa mwanao alikuwa akifanya vitu vya kustaajabisha. Wakiwa wamerudi nyumbani, mama akaona ni vyema amueleze mwanae ukweli juu ya kile ambacho kilimtokea baba yake anayefahamika kama Mark. Akamwambia kuwa baba yako alikwenda kumsaidia mwanamke asiyemjua katika mto. Bahati mbaya akawa amemezwa na maji. Baadaye mama akampeleka mtoto wake katika maeneo yote ambayo alikuwa akiishi na baba yake. Akampeleka mpaka katika ule mto ambao baba yake alipotezea maisha. Alipofika hapa wakaanza kufanya uvuvi. Lakini dogo alipogundua kwamba hana uwezo wa kuvua samaki vizuri, akaamua kuwanyanyua samaki kwa miujiza yake. Mama akabaki anashangaa tu. Akawashusha chini wale samaki. Dakika mbili mbele ulionekana mti mkubwa sana ukaja na kumpiga dogo akadumbukia katika maji. Mama akaona la, hii haiwezekani. Akashuka mpaka chini ya maji na huko aliweza kumsaidia dogo. Lakini shida ni nini ambacho hatujaweza kugundua ni kwamba kuna mti uliweza kumshambulia dogo. Ni nani aliyekuwa amefanya tukio hilo la mashambulizi? Wakiwa katika nyumba ya polini, nyumba ya awali ambayo mama yake alikuwa akiishi na mume wake. Basi Dion aliweza kusikia sauti nyakati za usiku, akatoka nje na kugundua kuwa ni nafsi za watu waliokuwa wamekufa wakijaribu kuzungumza naye. Mama yake alipogundua kwamba Dion hayuko ndani, ikabidi kutoka kwenda kumtazama, naye alifanikiwa kuziona nafsi zile. Miongoni mwa hizo nafsi alikuwepo pia mume wake anayefahamika kama Mark. Akawa anaongea na mke wake kitu fulani, kitu ambacho kikawa kinamstaajabisha sana. Inakuwaje watu waliokufa kurudi tena duniani? Nicholas akafikiria mbali sana, ni kwa nini mume wake alikuwa akimwokoa yule dada ambaye alikuwa anaonekana kuzama katika mto. Siku ya leo akaamua kumpigia simu na kumwambia kuwa ni mimi mke wa yule mwanaume aliyekuwa amekuokoa na kupoteza maisha katika maji. Lakini kwa bahati mbaya mwanamke huyu hakuwa anapatikana wakati huo, ikabidi kumwachia ujumbe wa sauti. Anatamani kama wangepata nafasi waweze kuonana. Wakati huo huo akaja afisa wa polisi moja kwa moja katika nyumba hii, na hapa alikuwa anamuulizia mwanamke mmoja ambaye ameweza kupotea siku ya jana na inaaminika kuwa ametoweka kutoka katika kimbunga. Je, unamjua mwanamke huyu? Lakini Nicholas akasema kwamba hamjui kabisa huyo mwanamke. Basi afande akawa ameondoka, maana alikuwa anajaribu kuulizia ulizia, lengo ni kupata kujua utambulisho huyu mwanamke na ni wapi ambako anatokea. Lakini baadaye kidogo anaonekana bibi akiwa amempigia simu yule mwamba aliyekuwa amemtoa out mtoto wake, na hapa anamwambia kuwa nahisi mume wangu Mark alikuwa ananisaliti kwa sababu alimsaidia mwanamke alafu akahatarisha maisha yake na mwisho wa siku akawa amefariki. Mama akaahidi kuwa atalifanyia kazi jambo hilo, kupeleleza na kujua ukweli kama mume wake alikuwa akimsaliti. Wakati huu akamchukua mtoto wake na kumpeleka katika eneo lile la ziwa ambako aliweza kuonesha uwezo wake. Hapa akawa anamdadisi mtoto wake na kumwambia kuwa unaweza kurudia kile ulichokuwa umekifanya Siku ya jana, lakini mtoto wake alikuwa haoneshi kabisa dalili ya kufanya kitu hicho. Dion akiwa eneo hili alistaajabu sana kuyasikia maneno ya mama yake. Ikabidi kukimbia moja kwa moja na kuelekea katika eneo moja ambalo kulikuwa kuna mti mrefu sana, na katika mti huo alimuona mdudu mmoja alikuwa anapanda. Kwa maajabu tu akajikuta naye yuko huko juu, akawa amejinasa katika tawi anapiga kelele, mama nisaidie. Mama yake ikabidi kukimbia kwenda kuchukua ngazi, na hapa akaweza kumsaidia dogo kutoka katika tawi hilo la mti. Sasa mama anashangaa, uliwezaje kupanda? Naye dogo mwenyewe anashangaa, sielewi mama kwa nini nilipanda, nijikuta tu nimepanda juu na kumpita kabisa yule mdudu ambaye nilikuwa namfukuzia. Baadaye Nicole akapokea simu kutokea huko hospitali ambako yule rafiki yake alikuwa amemtafutia kazi. Hapa alipoweza kuwasili katika maeneo hayo ya hospitali, akaanza kuhojiwa maswali. Sasa wakati wote macho yake yalikuwa akimtazama mwanaye ambaye amekuwa na hofu naye kila wakati. Hapa akawa anamshuhudia mwanaye akiwa anaelea kwenye kiti, kitu ambacho kikamshtusha na kujikuta anakwenda kumtuliza mwanaye ambaye hajui kabisa kuzitumia nguvu zake. Mama katika mazingira hayo akawa amepoteza kabisa nafasi ya kupata kazi katika eneo lile, lakini akawa amepokea simu kutoka kwa huyu mwamba ambaye wakati mwingi anamtoa mtoto wake Dina. Akamwambia kuwa nimefanya utafiti juu ya huyo mwanamke aliyekuwa akiwasiliana na mmeo, lakini bado nimekosa kabisa mawasiliano yake na kujua anapatikana wapi, kitu ambacho kikabaki kinawashangaza tu. Lakini mtoto akiwa katika nyumba hii mpya alikuwa akitazama chini, na hapa aliweza kumshuhudia mtoto mmoja mlemavu aliyekuwa amepanda kwenye wheelchair. Sasa wakati anaendelea kusukuma taratibu, alikuwa ameangusha mdoli wake. Mwamba alipouona akatoka nje ya nyumba kwa kugusa tu kichwa chake, akajikuta ametokezea nje, kitu ambacho baadaye kinazidi kusajabisha kwamba mtoto huyu wakati anataka kugongwa na gari, mama yake aliweza kujikuta tu amemkumbatia mtoto katika hali ya miujiza, jambo ambalo likasababisha wao kuanza kufanya utafiti na kutaka kujua ni nini ambacho kinaendesha uwezo wa bwana mdogo. Baadaye yule mwanamke ambaye huwa anawasiliana naye kwenye simu kila wakati na hajui kabisa huyu mwanamke ni nani, siku ya leo alikuwa amepiga simu na kudai kwamba wanahitaji kukutana ili waweze kuongea. Wakakubaliana waweze kukutana katika maeneo ya mbuga. Walipofika katika maeneo ya mbuga, huyu mwanamke akajitokeza katika namna ya miujiza kama vile ambavyo mwanae Dion ana uwezo huo. Anasema kuwa miaka 3 iliyopita aliweza kupata uwezo huo wa miujiza pindi alipokwenda kutembelea kisiwa fulani yeye na mume wake, na huko alipeana talaka. Hasa akapata uwezo huu wa miujiza. Ilikuwapo hivi: kila mtu aliyekuwepo katika lile eneo la kisiwa alihisi tu hali ya mtikisiko wa ghafla, na kisha baada ya muda mfupi ule mtikisiko ukawa umepoa na kila mmoja wetu akapokea miujiza. Anasema na miongoni mwa watu waliokuwa katika kile kisiwa alikuwepo Maki mume wako, ambaye pia ndo ameweza kumlisisha mwanao huo uwezo wa miujiza. Huko nyumbani huyu rafiki wa familia alikuwa ametoka kumchukua dogo shuleni, lakini wakati wanarudi wakakutana na wacheza basket, na hapa wakamwalika dogo kwenda kushiriki mchezo wa basket. Mwamba akumnyima dogo nafasi, akamwambia kuwa unaweza kwenda kushiriki mchezo huo wa basket, lakini unapocheza mchezo huo hakikisha unatumia akili pindi unapocheza. Kumbuka kwamba kila shujaa anatumia uwezo wake kwa akili. Jaribu kufanya hivyo na mtu yeyote asigundue kuwa unatumia uwezo wako. Dogo kwenye uwanja wa basket akaendelea kuwafunika hawa masuperstar wa mji. Yaani kila wakati alikuwa anatupia vikapu na kila mmoja alibaki anastaajabu, akiwemo huyu superstar anayefahamika kama Marik. Upande wa pili tunaonyeshwa mama akiwa anawaza kweli kweli ni kwa nini mume wake alimficha juu ya uwezo mkubwa aliokuwa nao na kwa nini hakuwahi kumwambia hata siku moja. Zaidi zaidi mama ameweza kushuhudia uwezo wa mtoto wake ambao unashabiana kabisa na uwezo wa baba yake. Kwa nini? Akaendelea kujilaumu na kujiuliza. Lakini akamwambia kuwa niliweza kumshuhudia jana usiku akiwa yuko na watu wengi sana ambao ni kama nafsi za watu waliokufa. Huyu mwanamke alipoyasikia hayo alishtuka sana na kusema kuwa natakiwa niondoke haraka sana kabla jambo hilo halijaweza kunikuta. Hatujajua hofu kubwa ya huyu mwanamke iko wapi na ni kwa nini alipoyasikia hayo aliogopa sana, akawa ameondoka eneo hilo. Bibi aliporudi nyumbani na kumkuta Pat, akamwambia kuwa kila aliyekuwa amehudhuria katika kile kisiwa alipata uwezo wa miujiza. Ni kwa maelezo ambayo amenipa bibi Shaila ambaye nimekutana naye katika maeneo ya mapoli. Lakini wewe peke yako unaonekana kutokuwa na miujiza, inakuwaje? Mwamba mwenyewe akabaki anashangaa kwa sababu hajawahi kuona hata siku moja akifanya muujiza wote ule, japokuwa na yeye alikuwa ni moja kati ya watu waliohudhuria katika eneo lile la kisiwa ambapo mara baada ya radi kupiga walionekana watu wote kupokea miujiza ya kustaajabisha zaidi. Baadaye yule bibi anayefahamika kama Sharon akamtumia picha ya radi namna gani ile siku ilikuwa imepiga na watu wakapokea miujiza. Leo ilikuwa ni siku ya birthday ya Dion. Alikuja huyu mwanamke, alikuja kumpatia zawadi, lakini akaomba kuondoka naye kuelekea naye kazini. Wakati huo Nicole alikuwa akienda kuomba kazi, leo anaenda kufanya interview. Basi walipofika huko kazini, mtoto aliendelea kufurahia sana maeneo haya. Injinia wa kiwanda hiki akaanza kuwaonesha namna gani wanafanya kazi za kukusanya data za taarifa za hali ya hewa dunia nzima. Mtoto akawa amefurahi kweli kweli, lakini huyu mwanamke akamfuata mtoto na kumwambia kuwa baba yako alikuwa ni mfanyakazi bora sana sana kuliko kawaida. Akamzungusha kidogo kidogo maeneo haya, Lengo aweze kupata pia ice cream kwa sababu ni siku yake muhimu sana, siku ya kuzaliwa. Kumbuka kwamba eneo hili ndilo ambalo baba yake anayefahamika kama Park alikuwa akifanyia na alikuwa ni mfanyakazi bora sana. Nicole baada ya kuhangaika sana kutafuta kazi katika interview 5 tofauti, bado kote hakuweza kufanikiwa. Lakini moja kwa moja akaamua kwenda katika dance club ambayo alikuwa akifanyia huko kabla ya kuanza kuajiliwa maajira mengine tofauti na kucheza. Alipoomba nafasi akakubaliwa, akaenda kukutanishwa na madensa wengine ambao walikuwa wamemisi sana. Hawa ndio walikuwa wakishirikiana nao kabla. Akawakumbatia kwa uchungu sana huku akiwaza ni kwa namna gani aliweza kuacha na kuingia katika maajira mengine. Baada ya kupata ice cream katika hizo ofisi za uchunguzi, dogo alisikia kana kwamba kuna chumba ambacho ni kama kulikuwa kuna minong'ono hivi. Akatamani kwenda kuingia, lakini bahati mbaya mlango ulikuwa umelokiwa. Kwa kutumia uwezo wake wa kichawi akazima kamera zilizokuwa around pale. Lakini pia akaiba kitambulisho kilikuwa katika beji ya Suzana. Moja kwa moja akaanza kuingia ndani ya chumba hiki, ambapo walipoingia wakagundua kuwa ofisi ilikuwa inahifadhi matukio yote yaliyokuwa yakiendelea katika kile kisiwa, na kumbe hii siri bado ipo na inafahamika. Lakini pia wakakutana na wanyama mfano wa farasi na wanyama wengine tofauti tofauti ambao walikuwa wamehifadhiwa katika chumba hiki cha uchunguzi. Hapa wakaanza kujiuliza ni kwa nini wanyama hawa wamehifadhiwa ndani ya chumba hiki kinachohusika na masuala ya hali ya hewa. Wanyama waliokuwa na afya za kuzoofu, dogo akaanza kuwatibia kwa kutumia uwezo wake. Lakini mwamba alipotaka kuingilia mafaili haya akagundua kuwa yote yalikuwa na password, kana kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa wao kuingilia mafaili yoyote katika ofisi hii. Baadaye walinzi wakawa wameshtuka kuwa kuna mchezo ulikuwa ukiendelea katika ofisi. Ikabidi haraka sana dogo atumie uwezo wake kuzima mitambo yote hapa ndani ili kuwe na giza wasiweze kuwagundua wapi waliko. Wakafanikiwa kutoka, lakini dogo akamuonesha mwamba kitu ambacho kuwa amekiiba katika eneo hili la ofisi.